Kwa faida ya wale ambaye hatukuwepo pamoja, somo ambalo tumekuwa tukiliangalia ni somo linalosema ufunguo. Somo linalosema ufunguo. Kwa nini ufunguo? Ama kwa nini tunasema ufunguo? Tulitazama somo hili tukaona kwamba kila mtu ambaye anayeishi ana ufunguo wake wa maisha. Kwa wale ambao wanaishi leo na kwa wale ambao walishaishi wamemaliza nafasi zao, siku zao, kwa wale ambao wameokoka na kwa wale ambao hawajaokoka. Kila mtu ana ufunguo. Yaani kwa maana kila mtu ufunguo wake upo. Ni bahati mbaya sana kwamba funguo zipo, lakini kuna ambao hawana funguo hizo. Kwa namna moja ama kwa sababu moja ama nyingine, wanajikuta hawana hizo funguo. Tukaangalia tukaona kwamba wengine wamejikuta hawana hizo funguo kwa sababu hawajaokoka. Hilo ni fungu la kwanza, lakini funguo zao zipo. Wakati watakapopokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, anakabidhiwa ufunguo wa maisha mapya, kwa sababu ukurasa wa maisha ya kale unafungwa, inafunguliwa ukurasa mpya unaohitaji ufunguo wa kufungua ili niweze kuuishi huo upya niliopokea. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa wale ambao hawajaokolewa, wao funguo zao hawajazichukua bado, ila kwa sababu neema bado ipo na watu hao bado wanaishi, wakati wowote wanaweza wakazipokea hizo funguo endapo watafikia hatua ya kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watapokea funguo hizo ili waweze kuishi, kuyaishi hayo maisha. Kwa nini tunapewa funguo? Kwa sababu hayo maisha hatuyajui. Tumezaliwa tukiwa kwenye dhambi ya asili. Tumezaliwa tukiwa tumetokana na mbegu iliyoharibiwa tayari. Kwa hiyo asili ya Mungu hatuijui. Kila anayezaliwa haijui asili ya Mungu kutokana na chanzo cha kutokana kwake, yeye hata kawepo. Sasa wokovu ndiyo sasa unamrudisha mwanadamu kwenye kuzaliwa mara ya pili, na anazaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Na mbegu hiyo isiyoharibika sisi hatuijui, wala hatuijui namna gani ya kukaa nayo, hata namna gani ya kufanya chochote nayo. So tunahitaji ufunguo utakaotuwezesha sisi kufungua kuingia hapo ndani, hata ndipo tuweze kuyaishi hayo yaliyoko huko sirini, yaliyofichwa, maana hayajaanikwa barabarani, hayajaanikwa wazi, kwa sababu yalikusudiwa wale waliokusudiwa. Waliokusudiwa ni wakina nani? Waliompokea Kristo. Kwa hiyo mtu anapokuwa amempokea Kristo anafanyika kuwa mkusudiwa, sasa anaingia. Kwa hiyo anapokea funguo zake ili sasa afungue, aingie sasa akae huko ndani, aone maisha ya huko yalivyo, wanaoishi huko ni wakina nani, system inayoendesha mambo kule ni gani, na namna gani atakavyo adapt, atakavyoingia na kuchukua ile system na kufanya sehemu ya maisha yake. Kwa funguo anakuwa amepokea. Lakini tukisema kwa bahati mbaya pia kuna ambaye walishapokea ufunguo. Sisi tumeokoka, tushapokea funguo, lakini funguo hizo kuna wengine Waliona hazina maana na wao wakazitupa. Kuna mtu alitembea akaona hizi funguo mimi nashika ni za nini? Mbona mimi sioni faida yake? Mbona sioni maana yake ni nini? Kwa sababu gani? Alikuwa hajafungua pale aweze kuingia mpaka ndo aone. Na kwa sababu yani wokovu wake tangu alipopokea anaishi kwenye behewa la nje. Sasa kama anaishi kwenye behewa la nje, ina maana pamoja na kwamba anafungua, ili aweze kuyaona hayo ya ndani ndio aelewe faida yake, lazima atumie huo ufunguo. Na anaposhindwa kutumia huo ufunguo, ndipo mtu huyu huona funguo hizo hazina maana. Kwa sababu maana huonekana na kujulikana, yani maana ya funguo hizo huonekana na kujulikana pale mahali mtu anapoiona ile siri ambayo alitakiwa aione, ndipo aanze kuishi. Na hiyo siri siwezi kuiona, lazima nitumie ufunguo huo. Sasa kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kutokumaanisha, kwa sababu pia ya kutokuelewa, na kwa sababu pia ni injili gani niliisikia hata ndipo iweze kuniingiza huko ndani. Why? Kwa nini nasema hivi? Injili ya Yesu Kristo unapoisikia ukaipokea, inakupa matamanio ya kutamani kuingia huko ndani. Siku hadi siku unasikia unatamani, yaani kuna kitu unataka uingie. Yesu sio mjinga aliposema wenye kiu njooni mnywe maji, kwamba sasa anatengeneza mazingira ya watu kusikia kiu ya kumfuata tena. Wenye njaa, mimi ndio mkate wa uzima, njooni hapa mje mkate. Ukiangalia utaona badala ya watu kwenda, watu walikimbia. Hao hao walikuwa na Yesu. Kwa nini hawakuielewa ile lugha? Kwa nini walikuwa na Yesu lakini walikuwa hawajamuelewa Yesu? Hawajamjua yuko hapa kwa makusudi gani. Wangejua yuko hapa kwa makusudi gani, kila neno alilokuwa anatoa Yesu lingejenga matumaini mapya ndani ya mioyo yao. Na leo ndio tunaona shida tuko nayo hapa. Wengi ambao wameshindwa kufungua hapo ndani. Watu wanatembea na mihemko ya kwenye nafsi ambayo haina muhemko wa nafsi, hautokani na mtu aliyoko kule ndani. Walioingia kule ndani wamebeba utulivu. Kwa nini wanabeba utulivu? Wanaufahamu wa kile kilichoko mahali waliko. Sasa ufahamu ule unawajengea wao uimarisho, kuimarisho si uimarisho hivyo, unawajengea uimara, hilo ndio neno sahihi, unawajengea uimara wa kusimama. Kwa hiyo kunapokuwa na mambo na vitu kwenye maisha na kwenye mambo mengine, mtu huyo atayachukulia kama vile hayapo, lakini yapo. Kwa nini? Kuna siri ameshaijua na ameona utendaji wake na anaufahamu ya jinsi ambavyo inavyotenda kazi. Kwa hiyo hutulia ili aone kile ambacho Bwana atakachofanya. Tuliangalia kwa sura ya namna gani ambavyo Mungu aliwatoa taifa la Israeli Misri. Akasema aliwatoa kwa mkono wako ulio mkuu. Musa alisimama akafanya kazi, lakini kilichofanya kazi kupitia Musa ni mkono wa Bwana. Na tuliona kwa mkono huo huo wa Bwana wale watu wakaishia jangwani. So tukaona pia ufunguo huo, kuna wengine walishadhoofishwa na adui na wamekuwa vipofu, hawaioni hata hiyo njia, tundu la kufungua mahali ambapo fungua nazo mkononi, lakini amepigwa upofu, na kwa kupigwa upofu halioni tundu la kuingizia funguo, ili hata yale majibu yatokee ama aingie aone, hawezi. Anabaki yuko hapo anajaribu matundu mengi, maana hajui tundu lake liko location gani.
Liko eneo gani. Lakini tukasema kuna wengine pia wamefikia hatua ya kusahau mahali funguo zao waliziweka. Walipokabidhiwa funguo hawakuzitumia funguo zao, wakacheza cheza na maisha mpaka, na wakati wanacheza cheza na maisha, nishafundishaga hii, shetani anakutoa hapo anakuingiza hapa, alafu anakuacha unasimama kwa muda. Kwa hiyo ukiwa umesimama hapo bado unapaona pale mahali ulikuwepo. Kwa hiyo nafsi yako inakwambia bado uko mahali pale. Akiona umeshakutengenezea hali ya kwamba umekuwa stabilized, umesikia kwamba uko sawa sawa, anakusogeza tena, bado utaendelea kuona. Kwa jinsi unavyoendelea, anapoendelea unaanza kuona lile eneo ambalo ulikuwa unaliona kwa ukaribu, ukifikiri uko hapo, unaanza kuliona kwa umbali. Na anapoendelea kukusogeza, mwisho anakuja kuwekea uzio. Kwa hiyo ufunguo unao, lakini huwezi kufungua pale mahali, kwa sababu ulimruhusu shetani akafunga njia yako ya kuendea mahali ambapo tundu lako lipo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanazunguka na funguo mkononi, lakini hawawezi kufungua. Nikisafiri nikafunga nyumba yangu nikaenda na funguo, haina maana kule ninakoenda nitakuwa na uwezo wa kufungua nyumba. Siwezi, kwa sababu mimi niko kwengine sasa. Funguo za nyumba ninazo, lakini siwezi kufungua nyumbani kwangu kwa sababu siko mahali nilitakiwa kuwepo ndio funguo hizo zifanye kazi. Kwa hiyo nakuta watu hao walishahamishwa, wako katika eneo lingine. Sasa hii tukaona kwamba ni tatizo ambalo tuko nalo ama kanisa liko nalo, lakini sote tunasema tumeokoka, sote tunasifu, sote tunaabudu, sote tunaenda kanisani, lakini tunatofautiana na matumizi ya funguo nilizopokea na ulizopokea. Kwenye wokovu funguo zinafanana. Unaweza kukutana na funguo zinafanana, ukaangalia ukasema hii inafanana na funguo wangu ndio poteza, inaweza kafungua meno kule ndani ya tundu ndio yanatofautiana. Kwa hiyo kaenda ukiingiza funguo hivi unakuta unagoma, lakini umefanana na wakwako. Aliyetengeneza funguo ametengeneza na tundu, na alikupa wewe kwa sababu huko ndio kwenye hifadhi yako wewe na ya vitu vyako. Sasa hawezi kufanya funguo zikawa master key, haiwezekani. Kila mtu ana funguo zake. So tukaona ni namna gani ambavyo mtu anaweza kawa na funguo mkononi mwake lakini anashindwa kufungua. Nikawapa mfano wangu mimi mwenyewe, nikawapa ushuhuda wangu, nikawaambia jinsi ambavyo nilipaliwa na mende hapa kwenye ndoto, lakini mkono wangu huu uko hapa hapa, lakini hauna uwezo wa kumuondoa. Yaani sina uwezo, yaani niko tu hivi kama vile nasinzia, lakini sisinzii. Kwa hiyo hizo ndio tofauti ambazo tuliona zinazofanya hata funguo hizo ambazo tulizopewa zishindwe kufanya kazi. Lakini tujiulize, kwa nini funguo hizi zishindwe kufanya kazi? Na zinapozuilika ama zinapozuiliwa kufanya kazi, nini kinachokuwa kimefanyika? Kwa sababu sasa ni shetani, ni kazi anazofanya shetani. Kwa nini funguo huo ushindwe kufungua? Na nini kinachokuwa kimefanyika hata funguo hizo zishindwe kufungua? Amen. Nini kinachokuwa kimefanyika hata funguo hizo zishindwe kufanya kazi? Kwanza kabisa anachofanya shetani sasa ukuletea fundisho potofu. Mimi nikisema fundisho potofu simaanishi kwamba ulienda sio kwenye kanisa fulani ukakaa kule ndani, sijui mchungaji akafundisha, kwa hiyo ukapokea fundisho potofu. Usianze kulenga kwamba wapi ulienda kwenye kanisa gani. Shetani ana mafundisho yake potofu katika kona zake nyingi. Hii dunia ni uwanja wake wa kutendea kazi, na mafundisho yake potofu yanabebwa na mawakala wake pia, ambao Potofu kutoka kwa shetani akakuletea. Ukawa na rafiki mkakaa. Nitoe mfano huu ili niende haraka, maana sidhani kama nina muda. Mungu anisaidie tu. Unaweza ukawa una rafiki ambaye mlikuwa naye rafiki zamani, mathalan kipindi wakati hujaokoka, ukiwa umebeba sura na mtazamo fulani anaojua yeye. Sasa mmekuja tena mmekutana, ama labda muda mrefu hamjaonana, mmekuja kuonana, anakukuta wewe ni mtu mwingine. Una kitambaa kichwani, ndio umetoka kanisani. Sasa sisemi ukafunge kitambaa huko nyumbani, lakini umetoka kanisani ama ndio unaenda kanisani, anakuangalia hauna hereni, ananyamaza. Anakuja nyumbani, alikuzoea na mawigi, alikuzoea na marasta, alikuzoea na vyovyote vile ambavyo tunavyoweza kujua kujipamba, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Lakini anafika nyumbani tena, akija nyumbani kwa manake mmeonana, karibu nyumbani, anakuja nyumbani anakukuta sura tofauti, hauna kile kitambaa sasa, lakini anaona kichwa kiko tofauti. Natoa mifano. Mnakaa mnaongea, mwisho akuuliza, wewe yamekusibu nini? Mbona ulikuwa na nywele nzuri hivi? Mbona ulikuwa hivi na hivi? Mbona uso wako ulikuwa unapendeza? Mbona ulikuwa sijui nini nini? Mbona ulikuwa unavaa nguo zinakuwa hivi na hivi na hivi unapendeza? Ni nini hii sasa hivi? Kitu gani kimekukuta? Ama umeolewa nini? Mume wako ndo anakukataza? Lile ni fundisho potofu sasa la kukushangaa wewe, lakini shetani anamtumia kupitia hilo kuingiza kitu ndani yako. Sasa kama wewe hujakaa sawa, ndio huyo ambaye ulikuwa hujui maana ya funguo ulizonazo za wokovu, kile kitu kinaingia ndani, kikishaingia ndani kitatulia. Na wewe bwana, sijui bwana, tuongee mambo mengine tuachane na haya. Haya, mnaongea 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 mnaongea, mnaachana, mnaenda. Shetani anakuacha wakati fulani wa utulivu. Mimi nasema vitu ambavyo kwangu vilitokeaga, ndio anakufuata sasa. Wakati ambapo Bwana ananitengeneza, hata sijui ile albamu ya picha ilikuwa wapi. Ukiniuliza ilikuwa wapi, ni albamu ambayo ilikuwa sijawahi kuiona miaka ya enzi zangu huko, sijui ilikuwaje, nikasogezewa, yani ikatokea tu nikajikuta, jamani, hizi album ziko hapa, zilikuwa ndani ya kabati kwa huko ndani chini. Siku hiyo macho yangu yalipelekwa ikaiona, lakini nimekaa miaka sina habari, hata ukiniuliza kwamba kuna picha kama hizo sijui. Shetani anajua kusearch, anasearch kona zetu kuliko unavyozijua wewe, akitafuta ni kitu gani atakachoweza kukitumia. Kwa hiyo anaweza akakitumia kwa namna yoyote hiyo. Ndio maana nikasema usiende kwenye madhabahu kama nilienda kwenye kanisa fulani. Anaweza akamtumia mtu yoyote na anaweza akatumia kitu chochote. Akaniletea picha ziko Bwana, nilikutana na picha moja. Hiyo picha nilikuwa nimependeza sana na kila mtu alinisifia. Na hiyo nguo nilikuwa nimevaa ilikuwa imenipendeza sana, na ni nguo nilikuwa naipenda sana. Na hiyo picha niliyopiga kwa kweli ilikuwa nzuri. Hata nikikuletea leo ukaiona utasema kweli. Saa hiyo sasa mimi niko kwenye mapito napita. Kwanza afya ni mbovu, kwanza hata sielewi, yani dunia ni kama vile sielewi tena iko upande gani. Ananiletea hiyo mbele yangu. Analetea picha kipindi ambacho nilikuwa nafanya biashara za Ulaya huko wapi wapi. Kwa hiyo yani aliniletea vitu, kila picha ninayoangalia nilikula kobisi kwanza, nilikaa hapo, vilianza kuingia, nikaanza kuuliza Helena huyu yuko wapi? Nilienda kwenye kioo nikamtafuta huyo Helena, sikumuona. Mbona nilirudi huko? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Mbona nilirudi huko? Alinihubiria, alinipa injili potofu, nikarudi. Kwanza nakata tu kusema kwamba nilirudi, lakini yaliyofanyika mpaka nikarudi, nilianza kuchallenge. Alinitengenezea mazingira ya kuanza kuchallenge kile ambacho Bwana alikuwa amekiweka kwangu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafsi yangu ikawa mpinzani. Sasa yeye hayuko. Yeye ashakuletea, amekaa kule pembeni na kutazama unapopingana na Mungu. Kuna Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Nikarudi huko. Mengine ni historia, kwa sababu nafundisha naomba niendelee. Siku nyingine ikitokea mtasema nini kilifanyika mpaka nikarudishwa huko. Mpaka nikazipata funguo zangu nikarudishwa huko. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na funguo na sikuwa sijui maana zile funguo ni nini. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa yanaishi kwenye wokovu wa kuyumbishwa na chochote ambacho nilichokuwa naweza kukisikia na kukiona. Wengine wakaniambia unaonekana mzee kama mwanamke wa miaka 40. Sasa nikikwambia nilikuwa naonekana kama mwanamke wa miaka 40, piga hesabu nilikuwa na miaka mingapi? Nilikuwa chini maana, si ndio? Kwa hiyo haya yakaenda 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 yakaenda. Sasa haya ni mambo ambayo shetani huwa anafanya. Nimetoa mfano mmoja ila mifano iko mingi. Sasa kwa sababu muda sina, naomba nikomee hapa. Ila cha kwanza atakachofanya, yani akishafanya hayo mahubiri potofu ambayo nimetolea mfano, anakuwa na lengo moja kuu, ambalo lengo hilo nitakupa mambo manne katika lengo hilo ambayo huwa anayasababisha ndani ya maisha yetu hata tunafikia hatua hiyo ambayo tunayoiangalia ama kutazama. Hatua ya kwanza ama lengo la kwanza ni kuharibu usemi. Lengo la kwanza analokuwa nalo ni kuharibu usemi. Kuharibu usemi. Anaharibu usemi wa nani? Anaharibu usemi wa nani? Kwanza tukiangalia neno usemi ama kitu usemi. Usemi ndiyo inayounganisha pande mbili, anayesema na anayesikiliza. Anayesema anabeba lugha, alafu anayesikiliza anapokea lugha kupitia usemi anaosema mtu huyu. Kwa hiyo ni watu wawili ama makundi mawili. Kwa hiyo usemi ndio unaunganisha, ndio unaounganisha pande hizi mbili, hata ndio lugha iweze kueleweka. Yaani kwamba haya makundi mawili yawe na lugha moja. Mungu amebeba usemi. Sorry, kuna usemi anautoa kwangu, lakini usemi huo anatumia lugha fulani, lakini lugha hiyo ili niweze mimi kumwelewa anasema nini, lazima tuwe tumeunganishwa kupitia usemi, ndio mimi nitamuelewa. Mimi nikiongea Kichaga na wewe si Mchaga, hatujaunganishwa na usemi, ila mimi nina lugha ambayo naisema ile lugha sasa, ila wewe huwezi kunifikia hata ukaelewa mimi nasema nini, kwa sababu hutaifahamu ile lugha, kwa sababu usemi haujatuunganisha. Sasa usemi ndio unaounganisha watu wa kabila moja wakaelewana lugha yao. Usemi ndio inaounganisha mwalimu na mwanafunzi, mwanafunzi akamuelewa lugha anayoizungumza mwalimu ni ipi, hata mwanafunzi akafika mahali pa kupokea ufahamu kupitia lugha aliyoitamka mwalimu, ambayo mwanafunzi alikuwa haijui. Mwanafunzi anakuja darasani, ajui mwalimu anaenda kuongea nini, ajui anaenda kufundisha nini. Lakini mwalimu akianza kufundisha, kinachowaunganisha sasa ni ule usemi. Ndio maana wale walimu wanapelekwa wakienda kule kwenye vyuo vya ualimu, wanaenda kufundishwa usemi, sio lugha, usemi. Lugha hizo ni vitabu vinaandikwa na watu, ni syllabus wanatengeneza. Lakini ili mtu mwanafunzi huyu aweze kuielewa hiyo Basi kuelewa hiyo lugha, lazima huyu mwalimu awe amemuunganisha yule mwanafunzi na nafsi yake kupitia usemi, ili yule mwanafunzi aweze kumuelewa. Nafikiri mfano huo mzuri umeweza kufanya kazi nzuri katika kawaida. Kinyume na hapo, mwanafunzi anaondoka hapa, mwalimu atafundisha mpaka atamaliza, hakuna kitu kitaingia ndani ya yule mtu kwa sababu hawajaunganishwa katika eneo hilo. Kwa hiyo usemi ni kiunganishi ama ndio kinachounganisha kundi mbili, watu wawili, upande mbili, ili tuwe na lugha moja. Kuwa na lugha moja, mwanafunzi aweze kuipokea na kuielewa ile lugha ya mwalimu. Na kama ni kabila, mtoto anazaliwa ajui kusema, haelewi lugha, ajui kwanza yeye ni nani, lakini anavyokuwa anaunganishwa na lugha ya kabila hilo. Mtoto yule anapoanza kuongeleshwa akiwa bado haelewi. Kwa mfano kama mtoto unamuongelesha Kiswahili, hawezi kukujibu, haelewi chochote, lakini wewe unasema, unamuunganisha yule mtoto na ule usemi, ili sasa mtoto yule ufahamu wake unapoanza kukua na kuweza kuelewa, utakapokuwa unasema atakuwa anakuelewa unamaanisha nini. Ukisema njoo, utamwona anakimbia anakuja, kwa sababu amekuelewa. Sababu kuna kitu kimemuunganisha na wewe. Sasa hiyo hawezi kukujibu. Huyo ni mtoto ambaye anasema habari za mtoto ambaye hawezi kusema. Lakini kumwambia njoo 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 te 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 njoo, utamwona anakuja tena, anakuja anacheka anacheka. Kwani kinachomleta nini sasa? Si ameelewa, kuna kitu amekielewa. Kina hicho sasa ndio tunachokiita nini? Usemi. Sasa shetani lengo lake kuu huwa anavuruga usemi. Akivuruga usemi ndipo tunapotofautiana na Mungu. Leo hii ukiliangalia kanisa limetofautiana na Mungu kwa sababu usemi umeharibiwa, umeghafilishwa. Kwa hiyo hata Mungu akizungumza, mtu huyu anayesema ameokoka bado hawezi kumuelewa Mungu. Ndio kile tunachosema kwamba tumeokoka lakini bado tuna maswali. Maswali yanatokana kwa sababu tumetenganishwa na ile lugha ya Mungu, kwa sababu usemi umevurugwa. Na usemi unapovurugwa, kile Mungu anasema hataki, wewe utauliza kwa nini hutaki. Na unajua kabisa huna mamlaka kumquestion Mungu, lakini utamquestion, utamuuliza kitu ambacho si kanuni ya kimungu. Lakini hapo kitu kilichokuja kuingia katikati, usemi wa Mungu ambao ndio umemuunganisha mtu aliyeokoka na Mungu. Hata ndipo anaposema uweze kumuelewa, kuielewa lugha ya Mungu anasemaje. Kwani sasa nasi niwaulize tu, kwani Mungu ni kabila gani sasa? Mbona anaelewana na Wahindi wakiokoka, anaelewana nao. Anaelewana na Wazungu akiokoka, anaelewana na Waswahili akiokoka. Hata yule Mchaga asiyejua Kiswahili ataelewana naye. Hata yule Mmasai asiyejua ataelewana naye. Mimi nimekaa na Mmasai ambaye alikuwa hajui kusoma kabisa, lakini alikuja kuelewa kusoma Biblia. Kitu gani kilifanya elewe? Usemi wake uliunganishwa na Mungu, akaielewa Biblia. Nimekaa na mama mmoja tulihubiri naye kule Uganda. Yule mama aliponywa ukimwi. Kipindi hicho kulikuwa ma ARV alikuwa hayajaji. Ilikuwa mtu akishuka na ukimwi inakuwa kama vile ni historia ya ulimwengu. Yule mama aliponywa ukimwi na sasa akawa kila mahali watu wanamtaka. Akahubiri, hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anajua lugha ya kwao ya Luganda. Ni wale wa mama primitive, alikuwa kahaba, akachukuliwa na huyo baba alikuwa na pesa sana, akamchukua, alikuwa mzuri na ni mzuri, akachukuliwa. Kwa hiyo alikuwepo, akapewa kinini chake cha kuuza bia, nini duka lake la wholesale kuuza bia. Kwa hiyo akawa tajiri. Lakini yule baba kwa sababu alikuwa anatembea hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, akapata ukimwi, yule baba akafa. Huyu mama akaja akaokoka, Mungu akaja akamsimamisha. Sasa kila mmoja anamtaka, anaitwa huku, anaitwa huku, anaitwa huku, anaitwa huku. Sasa wakati natoa sasa kuelezea kile cha mara ya kwanza, anaitwa nje ya Uganda. Akamwambia Mungu, tena ni hapa Musoma, aliitwa hapa Musoma. Akamwambia Mungu, mimi sijui Kiswahili, Sielewi hata hicho kizungu, ningesema nisubiri kwa kizungu ili mtu pale atakuwa mmoja anajua kizungu atafsiri. Sijui, najua Luganda peke yake, naendaje kuhubiri? Alipofika pale usiku kucha, anasema sikulala, nilikuwa namsihi Mungu, nasema mimi sasa naenda madhabahu, naenda kusema nini? Anasema nilipofika madhabahuni mchana huo nilihubiri kwa Kiswahili na kwa Kizungu, vikachanganyika vyote. Kwa nini? Kwa sababu kilichomuunganisha ni usemi. Kwa kile ambacho Mungu alikuwa anataka aseme kilizaliwa ndani yake na kikapewa namna ya kutoka kwa watu, akahubiri. Akahubiri. Unaweza kuwa umeokoka, ukifarakanishwa na usemi wa Mungu huwezi kuhubiri hata ukisoma Biblia, utajikanyaga. Sio kama naeleweka mimi nasema nini? Hata ukisoma Biblia, hata ukijiandaa vipi, utajikanyaga. Kama hautajikanyaga, ujumbe hautafika, kwa sababu kitu kimoja tu umefarakanishwa. Wewe uliyefarakanishwa na usemi wa Mungu, shetani hawezi, ameblock, haitafika. Kwa maana yake ujumbe wa Mungu hautawafikia wahusika.